Ebana, mara baada ya mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Azam FC, Yanga kutinga hatua ya fainali ya Ngao ya Jamii 2023 mkoani Tanga. Young Africa kupitia kwa aliyekuwa mfungaji bora wa NBC msimu uliopita, lakini pia mfungaji bora wa CAF Confederation Cup, akiwa amepata mafanikio makubwa zaidi akiwa na Young Africa katika historia yake ya soka tangu pale alipoanza kucheza soka la kulipwa. Si mwingine ni Fiston Kalala Mayele ambaye kwa sasa ni mchezaji wa Pyramids ya Misri akiuzwa na Dar es Salaam Young Africa. Sasa Mayele akiwa Misri ameonyesha mahaba makubwa na Young Africa. Akili ipo Tanzania, mwili upo Misri, lakini roho ipo Jangwani. Sasa Fiston Mayele kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti kwa kusema kuwa Mayele Fiston, hakuna kupoa, sio kama wale ukwaju. Afisa habari wa klabu ya Young Africa kwenye komenti hiyo ameweza kuweka komenti yake ya emoji za kucheka pale, akiashiria kwamba amefurahishwa na alichokifanya Fiston Mayele, kwamba kusema kwamba yeye sio wa kupoa kama wale wa ukwaju. Ikumbuka Fiston Mayele aliwahi kuwasema Azam FC kwamba ni watu ambao wakikutana na timu za Simba na Yanga wanakamia sana, watu wakamshambulia hasa Zaka za kazi afisa habari wa Azam kwamba Fiston Mayele ameonyesha dharau kwa wachezaji wa Azam FC. Lakini ukweli jana umeonekana, Young Africa wameshinda kwa mabao 2-0 dhidi ya Azam ambao walikuwa wana viungo ambao walikuwa wanaamini wanaweza wakaipa Yanga upinzani. Si mwingine ni Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah. Kwa msimu uliopita alikuwa Young Africa akiwa na kina Fiston Mayele, yeye akaamua kuvunja mkataba wake na kuamua kutimkia kunako wauza ice cream wanalambalamba wa Azam FC, ambapo jana wamepoteza akiwa yeye ndani ya dimba la Mkwakwani Tanga. Fiston Mayele hiki anachokifanya ataendelea kukumbukwa sana ndani ya mioyo ya wanachama, mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa kwa muda mrefu sana, kwa maana utani wa jadi Simba na Yanga Tanzania ni kitu ambacho kinapendwa sana na mashabiki wengi wa soka la Tanzania. Na nikukumbushe tu, Fiston Mayele ni mtu ambaye anapenda sana utani, kwa ajili anafahamu kwamba wanasoka la Tanzania ni watu ambao wanapenda utani kuliko vitu vyote, na hiki alichokifanya ni kumpunga Fiston Mayele kwenda kwa Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah. Wao ni wara ukwaju, ukwaju uko wapi? Ice cream utazikuta za Chamazi, lakini ukwaju pia ukisogea kule utakuta Zenji kwa wara urojo. Nini maoni yako kuhusu hiki ambacho amekisema Mayele Fiston?